Iko hivi, interview baada ya mchezo sio lazima azungumze kocha mkuu kwa mdhamini wa matangazo. Mtangazaji ama tunaweza kumuita field presenter atachagua mtu wa kumfanyia interview kwa namna alivyoangalia mechi. Mfano, mchezaji amefunga goli lake la kwanza, au mchezaji mechi yake ya kwanza, au amefunga mfululizo, au amedaka vizuri siku hiyo. Chochote cha ziada ambacho mtangazaji ameona kinafaa kwa waajiri wake. Mfano, picha ambayo inaonekana hapo juu, baada ya mechi nilimhoji Nasor Kapama na Aish Manula, ndio watu niliowachagua mimi na kocha wa Simba wakati huo, wala hakutozwa faini kwa kutofanya mahojiano na mimi. Hayo ni maneno ambayo ameyaweka Mohamed Ali, nikimzungumzia ofisa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Sport Club baada ya kocha Pablo Franco kupigwa faini ya shilingi milioni 3 kutokana na makosa mbalimbali likiwemo la kutozungumza na waandishi wa habari, yani mtangazaji wa Azam TV ambaye alikuwa pale uwanjani kwenye michezo mbalimbali ikiwemo mchezo ule wa Mbeya City, lakini pia wanadai hata mchezo wa Mtibwa Sugar na Kagera pia hakuweza kuzungumza. Sasa tunafahamu kwamba Mohamed Ali ni moja kati ya watangazaji wakubwa, lakini pia kwa sasa hivi ni ile tu kwamba anafanya kazi pale Msimbazi, lakini alishawahi kufanya kazi Azam TV kwa miaka mingi, na mwisho wa siku hata Simba wanamchukua na msajili, basi walimtoa akiwa Azam. Kwa hiyo kipindi akiwa Azam tunafahamu pia alikuwa akifanya uchambuzi wa michezo, alikuwa pia uwanjani, alikuwa anaonekana kwenye viwanja mbalimbali kwenye ligi kuu ya NBC Premier League akiwahoji wachezaji, na yeye ametoa ufafanuzi kwamba namna ambavyo mtu ni nani ambaye anapaswa kuzungumza baada ya mchezo, na naomba tu nirudie, anasema kwenye iko hivi kwenye interview ya anasema iko hivi, interview baada ya mchezo sio lazima azungumze kocha mkuu kwa wadhamini wa matangazo, akimaanisha kama Azam TV. Anasema mtangazaji atachagua mtu wa kumfanyia interview kwa namna alivyoangalia mechi. Anasema kwa mfano mchezaji amefunga goli lake la kwanza, au mchezaji mechi yake ya kwanza, au amefunga mfululizo, au amedaka vizuri siku hiyo, chochote cha ziada ambacho mtangazaji ameona kinafaa kwa ajili yake, au sie? Anasema mfano ukitazama picha ambayo ilikuwa ya Kapama Nasoro lakini pia na Aish Manula, anasema mimi ndo niliwachagua watu ambao niliamua kuwahoji, na muda huo nilivyofanya nao mahojiano wala kocha wa Simba hakuweza kupigwa faini. Sasa inakuwaje mambo yanakuwa kama hivi? Mwisho akamaliza akasema tunaeleweshana tu. Lakini pia tunafahamu kwamba Simba tuliambiwa pia waliamua kukata rufaa, bado haijaweka bayana sana, lakini mambo ndo hivyo yalivyo. Bwana, hii ni Talent Online TV. Kwa habari za michezo na burudani endelea kukaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii ikiwa ni Facebook, Instagram, lakini pia na YouTube, tukiwa tunasomeka kwa jina moja tu ambalo ni Talent Online TV. Endelea kutufuatilia pia kunako mitandao yetu ya kijamii hiyo, lengo tu ni kupata taarifa nyingi. Sina la ziada, nikushukuru pia wewe ambaye umesubscribe, lakini kama bado hujasubscribe basi nakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasemeka subscribe, lakini pia turn on notification ikiwa lengo ni kujipatia taarifa zetu zote. Asante na nikutakie utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine. Bye bye.